Si stage imeisha, imekamilika, si ni ukweli? Sasa je, ndio noma. Tukikusanya nyinyi wote tuseme tupewe majembe na vijiko tutengeneze barabara ya kutoka, tunaweza tengeneza? Kwani kuna shida? Mapema hiyo kitu tutengeneze hii barabara. Ni nini kingine? Hao watu wa soko wako na njaa. Mmetukosa. Tuko wapi? Tuko kwa mkadhaa, si ndio? Mnatuonanga huku? Hamtuonangi, si ndio? Mimi niko na uchungu. Unajua kule wanga kuna kuja magari zingine zinabeba watu bila bao. Tukirudi hapa hata nyinyi mnabeba beba wanashiba.
Aya, niĩ mbetagwa Gaturi Manyanga, nienda kwariria andu a stage, andu a thokore na andu a mitumba na andu a miariro. Andu etu, Embu yetu ituikite ta twi ageni. Tukaigua ta maĩ mai mutungire, tugakucagira ndari ta thamos, tutingivota kwaria. Koguo ni nirauga riria andu aya me guku ndukari ni maretua rent mwico wa mweri, ni uma mena kindu marathukuma. Kacho nayo ni itirite rate and rent maribwe mbeca iria iribagwa 1,000 wa nyomba wa nyomba wa mweri wa mweri mataguconsider gutina stage. Ngauria atiriri, mheshimiwa wetu twendete muno, ni nini inaendelea na stage imeisha? Si magari zirudi? Wale watu wa mitumba, wale watu wa mitumba hawapati customer kwa sababu hakuna wa ukinunua mzigo kwa soko unapeleka mpaka na huko stage iko kwa Muketha ni mirongo ĩyo ni 50. Mimi naomba, ninahuzunika sana kama mama. Ukienda huko Shakahola usiku hakuna stima tangu Saturday, na stima zinawaka kwa kiwanja, irakunĩkĩra nyaki kana irakunĩkĩra ndũĩ. Andu makĩigwe thitima. My request kwi mheshimiwa Swarex, andu aya mendagia gũkũ stage, guti mundu guti vandu mundu atangikorwo ni mutino, ni uma mundu akucagira nginya gwake nyomba. Nine ngiuria andu acio kuma thaa 12 matandikae guku stage.
Halo, mimi naongelelea soko ya Biashara Street. Kama vile mnajua wiki 3 hatuna stima, ni kweli ama si kweli? Tunalipanga ama hatulipi? Sisi tunaomba kuuliza hivi, ile ilichangia stima ya Biashara Street ikazimwa na hii barabara ikuzimwa, ya kiwanjani ikuzimwa, sababu ni nini? Namba 2. Ngojeni, ngojeni, namba 2. Namba 2. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngojeni. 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 Mheshimiwa, imekuwa soko ya Biashara Street. Ukiweka kitu kabisa, ukiacha tu dakika moja unakuta imeenda. Sababu ya nini? Ya giza.
Kwani stage ilitengenezwa kama maua? Kwa sababu imeisha, lazima gari zikubalishwe zirudi kwa stage. Secondly, watu wa Hawkers, mimi vyenye mheshimiwa ningeomba kwa niaba ya Hawkers, watu wa smoky ni wakubalishwe kama hii stage itarudi, bora wasimame mahali inafaa, wakubalishwe wapate mahali pa kuuzia pia wao.
Halo. Haya sasa tutulie, msikie ile mambo iko. Yangu ya kwanza kabisa nitaanza na mahali tumesimama. Hii ndio sosi ya soko. Kama stage hakuna, hata soko hakuna. Kitu ya kwanza mwesi Kenya ningeomba Mturudishie stage mahali ilikuwa.
Nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu mimi ndiye mmoja wa wale watu wamekusanyisha watu hapa kwa sababu ya kilio ya watu wa Kirimari. Si ni ukweli? Tuko na shida sana watu wangu wafanyabiashara hapa kwa Mtumba na wale wengine wako pale kwa soko ya chakula. Tumesema hivi, kutoka matatu stoke hapa, kutoka matatu stoke hapa, watu wengi sana wameenda nyumbani kwa sababu ya kufilisika na kuchotwa na benki kwa sababu ya zile maloni wako nazo, na hatutakubali tena, kwa sababu tuko na viongozi ambao tulichagua waende wakatuangalilie mambo yetu.
Na nimeambia OCPD, na hii nataka ifikie county commander wa polisi. Watu wa hii town ni watu wanapenda amani, lakini waambie wajaribu siku ingine kusumbua watu wa town. Wakati tumefanya amani, tumekuta town ikiwa na mambo yake, tumevumilia. Na ukweli mimi kama kiongozi wenyu huo inaniuma. Watu wetu najua tunaumia. Tunajua uchumi wa nchi mahali huko. Si ni kweli? Hii nchi kuna hatari ndani ya mambo ya uchumi. Tunajua shida wa mama wanapitia na vijana. Kwamba hii stage kuna watu walikuwa wanafanya biashara hapa, ukweli uongo? Kuna watu wako ndani ya hizi maduka. Hii maduka yote saizi ni kama haina chochote. Wamevumilia, na kusema ukweli watu wa hii town wamevumilia kutosha. Watu wa Mtumba hapa akina Moa, akina Mwenda wamevumilia kutosha. Watu wa Beba Beba wamevumilia kutosha. Kweli? Si ni kweli? Watu wa soko vile vile. Sasa kama nataka mtulie jo. Tumesema hivi, hii town, hii stage ndio inalisha soko. Soko inalisha stage. Stage ndio inalisha mtumba. Mtumba inalisha soko. Soko inalisha beba. Beba inalisha boda. Hivyo ndio hii town inakuaga. Lazima tuheshimiane. Kwa hivyo tunasema hivi. Mimi nimewaambia hivi. Mimi nimekubaliana na nyinyi. Na nataka niwaambie kwanza kitu ya kwanza. Nikitoka hapa Nesh, nataka ile choo ikuwe imefunguliwa nikitoka hapa. Nikitoka hapa nataka tukubaliane watu wa matatu. Watu wa matatu najua mmewekwa baridi ya kutosha. Si ni kweli? Hata nimeambiwa askari walikuwa wanachukua namba. Waambiwe washike gari moja, tunaenda kuzitoa ndani ya hiyo. Kwa hivyo tunasema kutoka saa hii, kutoka saa kubaliana hii town sote tumekuja kutafuta riziki. Si ni kweli? Kila mtu amekuja kutafuta nini? Hapa sote tumekuja kutafuta riziki. Hii town iko na makabila yote, iko na dini zote. Mimi kama kiongozi wenyu nataka niwahakikishie kwamba hakuna mtu atazuia watu katika hii town kufanya biashara. Tutafanya biashara kwa sababu kama hatufanyi biashara hakuna kitu itaweza kuendelea katika hii town. Tumeelewana? Tayari uchumi umetufinya zaidi. Si mnaelewana? Uchumi tayari, uchumi wa nchi ni mbaya. Mambo ya petroli mnajua watu wa nduthi wanapiga nduru. Si ni kweli? Kama uchumi ni mbaya, sisi kama viongozi lazima tuhakikishe kwamba tumetuliza nini hizi hali. Kwa hivyo mimi ningependa niwaambie hivi, hii stage imekuwa officially open.